هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapendwa ndugu zangu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni katika chaneli yetu hii inayokupa habari mbalimbali za Uislamu, lakini usisahau subscribe hapo juu ili kuweza kupata habari nyingi zinazotokea. Na kwa sasa tumeiamua kuifundisha jamii namna ya vitabu vya Mungu vilivyo. Kwa maana kuanzia sasa tutazungumzia Qur'ani aliyopewa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tutaituzungumza Taurati aliyopewa Nabillahi Musa, kisha tutazungumza Zaburi, kitabu alichopewa Nabillahi Ayubu, lakini tutazungumza Injili, kitabu alichopewa Nabii Isa alaihi salam. Hawa mitume wote na mitume wengine wote waliopita tunasema walikuja na dini inayoitwa Uislamu. Walitofautiana katika sheria na katika njia za kufanya ibada, lakini yote waliyafanya katika gurudumu la dini linaloitwa Uislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Qur'ani sura ya 2 aya 213 Mungu anasema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa na dini moja ya haki, dini ambayo iliyokuja nayo toka kwa Adamu alayhi salam mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama manabii hawa walishikamana katika dini ya haki moja, imekuwaje katikati zimezuka dini nyingi sana na ambazo kila mtu anasema na kudai kwamba dini yake ni dini ya kweli? Lakini kwa upande wa karibu kabisa nimepitia baadhi ya hoja nyingi sana zinazozungumzwa na ndugu zetu ambao sio Waislamu, hususan marafiki zetu wa karibu wa Kristo, wakitutaka Waislamu tuingie katika dini yao ambayo wanadai ndiyo dini ya haki. Lakini tunataka tuwaeleze na kuwafundisha hakuna dini ya haki duniani zaidi ya Uislamu. Dini ziko nyingi ambazo wanadamu wameanzisha kupitia mikono yao, lakini dini ambayo Mungu anaitambua ni Uislamu peke yake. Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 30 aya ya 30, basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa. Ndiyo dini ambayo Mungu amewachagulia watu, ndiyo njia ambayo Mungu amewachagulia watu. Dini hii ya Uislamu inawafikiana barabara na umbile la binadamu. Mungu anasema Uislamu unafikiana barabara na umbile la binadamu. Lakini hapa unaweza ukashangaa, unakubaliana vipi? Kukubaliana manake ni kule katika ibada ambazo Mungu anataka tufanye. Mungu ametupa ibada ya swala ambayo inapatikana ndani ya Uislamu. Tazama mwili wako Mungu alivyoutengeneza. Ukitaka kwenda rukuu mwili unakubali, ukitaka kwenda sijida mwili unakubali, ukitaka itidali mwili unakubali, ukitaka kusimama mwili unakubali. Uislamu unatulazimisha kuswali, lakini Mungu akautengeneza mwili wako uwe unakubaliana na kile kitu ambacho Uislamu unataka tuswali, na ndio maana unakubali katika maumbile yako. Hii ni aya ya kwanza, lakini aya ya pili ni sura ya 5 aya ya 3. Mungu anasema al-yauma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu.
Alyawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza kwenu nyinyi neema zangu. Lakini Mungu anasema waradhitu lakumul islama dina, na nimewaridhia nyinyi Waislamu dini yenu iwe ya Kiislamu, na nimeridhia Uislamu uwe dini yenu. Kwa hiyo Mungu Uislamu anautaja katika Qur'ani, anatusifu katika Qur'ani, anatutaka katika Qur'ani kwamba sisi ametuchagulia dini inayoitwa dini ya Uislamu. Lakini tunapozungumza dini, watu lisiwape mashaka. Dini ni gurudumu, gurudumu ambalo limebeba ndani yako vitu vingi sana, lakini hivyo vitu vinabebwa katika kitu kinachoitwa dini. Ndani yake kuna kuswali, ndani yake kuna zaka, kufanya matendo mema, lakini sharti yawe katika gurudumu linaloitwa dini. Watu wengine wanasema dini haina maana. Hakuna kitabu chochote ambacho Mungu amekishusha kinachosema dini haina maana. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Ayubu 4:6, andiko linasema, je, dini yako sio matarajio yako? Hili ni swali linakuja katika kukanusha. Kwa hiyo kukanusha kitu kwa kukataa maana yake ni kukubali. Je, dini yako sio matarajio yako? Maana yake matarajio ya mwanadamu yamebebwa katika msingi unaoitwa dini. Ikiwa huna dini, huwezi kuwa na matarajio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana katika Timotheo wa kwanza 6:20 andiko linasema tujiepushe na maneno yasiyokuwa na dini. Kwa maana hiyo wanadamu tunatakiwa tuzungumze maneno ya dini. Sisi Waislamu tumeonyesha Uislamu ndiyo dini yetu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Wewe usiyekuwa Muislamu, aidha ni Mkristo, unaweza ukatupatia andiko lolote katika Biblia linalothibitisha Ukristo ni dini ya Mungu? Yesu aseme au Mungu aseme Ukristo ni dini ya Mungu? Kwa sababu tumeambiwa tujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini. Inawezekana wewe upo katika dunia lakini haupo katika dini iliyo sawa. Je, kitabu chako kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kufikia kitabu cha Ufunuo, kuna andiko lolote Yesu anasema Ukristo ni dini au anasema Kristo ni dini? Kwa sababu tunapozungumza neno Kristo tunazungumza kitu kikubwa sana. Kristo kwa mujibu wa ukurasa 282 ya King James Version Bible hiyo ama Biblia, maneno ya chini kabisa yanasema neno hili Kristo, neno hili Kristo maana yake hasa ni mpakwa mafuta anayetakiwa kuwa kuhani au kuwa nabii, lakini kwa Kiyunani wanaita Kristo. Kwa hiyo ukisema Kristo umetumia neno la Kiyunani kumwita mtu mpakwa mafuta, nabii au kuhani. Mmelikohoa vipi? Mmelitoaje kutoka katika cheo mpaka mkalieka katika dini? Tunasema haya kwa sababu tusije tukaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona tulikuwa tunajua hatukuwapa taarifa. Hakuna dini ya Ukristo ambayo Mungu anaitambua. Hiyo ni dini iliyotengenezwa tu kwa ajili ya maslahi ya watu fulani. Na ndio maana kwa sababu haina mpangilio kutoka kwa Mungu, tazama hata ibada zinazofanyika. Muislamu leo, mtoto mdogo anaanza kusoma alifu, anamaliza msaafu, anasoma vitabu, anajua dini yake inataka nini, anajua kufunga kwake, anajua hata kuswali kwake. Ikifika mahala imamu wa msikiti akaswalisha vile anavyojua, basi ataulizwa maswali mengi sana. Kwa mfano aseme alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmushrikina. Akisema katika swala haya maneno, hata mtoto mdogo atampigia kofi na kumwambia kwamba unakosea. Akirudia mara tatu mara nne, tukimaliza kuswali tutamuuliza wapi kapata ushahidi wa maneno haya. Kwa nini?
Kwa sababu swala ni jambo ambalo kila mtu anajifunza, kila mtu analijua. Swala ipo moja tu, maamrisho yake 1, 2, 3, 4, 5. Na ndio maana wewe ukichelewa kwenda msikitini, ukikuta watu wamemaliza kuswali, utakwenda kutawadha, na baada kumaliza kutawadha utaingia msikitini, utaanza kuswali, kwa sababu utaratibu wa swala yako unaijua. Lakini kwa upande wa pili, kwa wasiokuwa Waislamu, hususan ndugu zetu wa Kikristo, hakuna utaratibu uliopangiwa na Mungu kwa ajili ya swala, na ndio maana wanaweza kuenda katika nyumba zao za ibada. Wakifika katika nyumba za ibada, kama kiongozi hayupo, ibada hakuna, kwa sababu hakuna anayejua utaratibu wa ibada unaendeshwaje. Ibada zao nimekuwa ni ibada ambazo mwanadamu anafikiria na kupanga kwamba leo ataendesha ibada kwa staili gani. Sasa unashangaa mtu anakwenda katika nyumba ya ibada amechelewa, akikuta wenzie wanaimba Mungu akipenda tutaonana kesho, na yeye anaunganisha Mungu akipenda tutaonana kesho. Ameswali saa ngapi? Kwa nini? Hajui taratibu za ibada. Hii siyo ibada, kwa sababu kwa mujibu wa Mathayo 21:12 Bwana Yesu aliingia katika hekalu akapindua pindua meza, akatoa toa viti, akafukuza, kisha akawaambia, imeandikwa nyumba hii itaitwa kuwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmelifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nini maana yake? Bwana Yesu hataki meza, hataki viti. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna ibada ya kusujudu inayopatikana katika Ufunuo 22:8, kila ashikaye maneno ya kitabu hiki cha unabii wamsujudie Mungu. Umeweka mabenchi, unasujudu vipi? Hiyo si ibada ya kweli. Lakini tazama namna Uislamu ulivyo, ibada zao zinazofanyika duniani kote inatumika lugha moja tu ambayo Mungu kaitaja katika Sefania 3:9. Hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, ili wapate kuliitia jina la Bwana na wamtumikie Mungu kwa nia moja. Kiarabu ndiyo lugha inayozungumzwa na Waislamu wote kwa ajili ya mawasiliano na Mungu wao, na ndiyo maana ikifika wakati wa swala, Kindengereko tunaweka pembeni, Kiswahili tunaweka pembeni, tunatumia Allahu akbaru, Allahu akbaru. Mtu yote anajua hiyo sasa ni kuabudiwa Mungu. Toka hapa nenda China, ukifika wakati wa swala, Mchina anaweka Kichina pembeni, anaanza Allahu akbar, Allahu akbar, anamtaja Mungu kwa Kiarabu. Basi wewe hata kama hujui Kichina utakwenda, na inawezekana ukawaswalisha. Baada ya kuswali, mkimaliza tu assalamu alaikum wa rahmatullah, mawasiliano yameisha, kila mtu anaongea lugha yake. Tazama utamu wa Uislamu. Lakini wewe usiyekuwa Muislamu ambaye unaswali kwa Kiswahili tu, umetoka hapa umeenda China, huwezi kufanya ibada ya Kikristo. Kwa nini? Kwa sababu Mchina anasema tupige makofi, wewe utaimba. Chukua tahadhari, njoo katika dini ya haki, nayo ni Uislamu, dini iliyopangika, dini iliyopangiliwa, dini isiyokuwa na shaka. Ukiwa na mashaka na haya, tutafute, tutakupa nafasi utuelezee. Lakini Mungu anasema inna dina inda Allah al-Islam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira al-islam dina, na asiyetaka dini ya Uislamu basi mtu huyo amekula hasara duniani na akhera. Watukufu ndugu zangu, na kusieni, njooni katika dini ya haki, nayo ni Uislamu. Karibuni sana katika channel yetu hii, tumeanza mada hizi na inshallah tutatiendeleza. Subscribe, mwambie mwenzio asubscribe channel yetu ili uendelee kula raha. Maswali, maoni tunakaribisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟